TBC.
Baadhi ya wanasheria waandamizi wa serikali, mawakili na mahakimu mkoani Kigoma wametoa wito kwa mamlaka zinazokamata watuhumiwa kuandaa hati sahihi za mashtaka na kuwa na vielelezo stahiki ili kuweza kuharakisha kesi zinazowahusisha watuhumiwa wa ujangili, uvuvi haramu na uharibifu wa mazingira. Aidha, wataalamu hao wa sheria wamewaomba wananchi kuzilinda maliasili na wale wanaoshuhudia wakati watuhumiwa wakifanya uhalifu kujitokeza kutoa ushahidi mahakamani badala ya kukwepa. Tujiunge na mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma kwa taarifa yenye maelezo kamili.
Kwa mujibu wa meneja wa shirika lisilo la kiserikali la Tuungane linalofanya kazi za utunzaji wa mazingira Petro Masolwa, udhaifu wa kutekeleza sheria za usimamizi wa mazingira na maliasili ndicho kilichowashawishi kuwaita wadau mbalimbali wa mazingira wakiwamo wanasheria ili kuweka mikakati ya pamoja ya kukabiliana na vitendo vya uvuvi haramu na upolaji wa maliasili ili hali sheria zipo.
Tukianzia na kwenye ziwa letu Tanganyika, samaki wengi wametoweka, samaki hawapatikani kwa sababu mazalia ya samaki yameharibiwa. Misitu iliyokuwa misitu mikubwa sasa hivi yote imeshaharibika. Mvua zikinyesha kwenye mito yetu, badala ya kuwa na yale maji safi yanayotiririka, sasa hivi kunatiririka tope.
Lakini wanaojaribu kutekeleza sheria wanakumbana na changamoto.
Anaona ni jinsi gani wananchi wangu mimi naweza nikawashika, anakuja analeta siasa kwamba hapana, hawa watu wa BMU msiwakubalie, mkiwakubalia watu hawali masembe, sawa, hivi vitu vitakuwa mboga, itakuwa ni shida sana.
Lakini zaidi kuna watu wanatoka nchi za nje wanafika kule wanavamia misitu yetu, wanaingia kimya kimya kwenye watu wa mamlaka waweze kutusaidia kwa sababu mazingira yanateketea.
Je, nini mtazamo wa wanasheria kuhusu kukomesha vitendo vya uvuvi haramu, uharibifu wa mazingira na uvunaji haramu wa maliasili?
Bila kukemewa kwa vyombo vyote, bila kujali ngazi zote, hata sisi mahakama kuwa wakali katika swala hili.
Huwezi mtu akavua kwa kutumia nyavu za sumu au akauza samaki wenye sumu. Hiyo ni kosa ambayo ina madhara makubwa, kwa sababu inaweza kupelekea hata kifo, mtu akafa kutokana na hiyo sumu iliyotumika kuvulia samaki. At least itolewe hata adhabu ya kifungo kutoka kwenye ile sheria mama, kwa mfano sheria ya uvuvi.
Mara nyingi samaki wale wanapokamatwa, mara nyingi ukimkamata ukimkuta na mshtakiwa lazima umpeleke nao polisi. Ukishampeleka nao polisi, lazima mshtakiwa pale polisi elezwe kwamba tunawatengenezea inventory, tunawapeleka mahakamani.
Kwa hiyo kesi zipelelezwe kwa uzuri na kwa wakati, alafu uendeshaji wa mashtaka nao uendeshwe kwa uzuri na kwa wakati, lakini watu pia wafike mahakamani kutoa ushahidi, vielelezo viweze kutunzwa vizuri, kila mmoja aweze kushiriki kwa nafasi yake kwa wale wanaofanya makosa, ili kesi zinavyoenda mahakamani basi ziweze kufanikiwa.
Endapo utakuwa umekamatwa umetenda kosa, unapaswa upelekwe katika vyombo vinavyohusika na upate haki yako ambayo ni adhabu.
Ushirikiano wa pamoja kati ya wananchi na vyombo vya dola kati ya kukabiliana na vitendo vya uvuvi haramu, uharibifu wa mazingira na uvunaji haramu wa maliasili ni miongoni mwa maazimio yaliyotolewa na wadau wa mazingira. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.